Msikilizaji, ujambo na karibu mara tena katika makala yako Maoni Yako. Maoni Yako ni makala yanayokujia kila wiki yakiandaliwa nalo shirika la kimataifa linaloitwa La Benevolencija Grand Lac, inayozungumzia amani na maridhiano na utatuaji wa mizozo katika ukanda wa maziwa makuu, haswa eneo la magharibi mwa Rwanda na Burundi na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika Maoni Yako juma hili tunazungumzia mada inayosema ni upi mchango wa wananchi kwa kusaidia watu walio na matatizo ya akili au msongo wa mawazo.
Mpendwa msikilizaji, katika mchezo wetu wa kuigiza Wakumbuka Kesho juma hii tunaenda kuona namna gani migogoro ama mizozo na ujeuri wa kikabila unavyoweza kuathiri afya ama kuharibu afya ya kiakili kwa wahanga wa maujeuri. Mama Papi akiwa shahidi wa ujeuri huo, leo ni mnyonge kutokana na maambukizo ya hiyo hali inayomfanya leo kubaki kimya kwa kila jambo, hata anapoulizwa swali anashindwa kujibu. Mwili na roho yake imekuwa dhaifu. Amefikia kulazwa kwenye kituo kimoja cha kuwatunza watu wenye matatizo ya kiakili ambako wanajaribu kumsaidia. Msaada huo ni kutoka kwa mganga wa watu wenye matatizo ya kiakili na kwa rafiki yake Neli. Kwa bahati mbaya kwake, hali hii imembadilisha kwa kiasi kikubwa na kufanya kuwa mkali kwa wanaomsaidia.
Msikilizaji wangu mpenzi, kama unavyofahamu, hali kama na hizi tunaziishi katika jamii zetu. Watu waliopata mafadhaiko na maumivu ya moyo kutokana na vitendo vya ujeuri hupitia changamoto nyingi, haswa kutosamaniwa na watu wengine ndani ya jamii, wakati ambapo watu kama hawa ni wakusogelea wapate faraja ili kusahau yaliyowafikia. Kama tulivyoona katika mchezo uliopita, waanga wa msongo wa mawazo wanakaribia kuchukua uamuzi wa kujitenga na watu wengine ili wapate kuishi wenyewe. Kinyume cha hayo ni kuwa wakali wenye kupindukia na kufikia kuchukua uamuzi nzito nzito, wakiendelea kubaki wenyewe. Kipi kifanyike kwa kusaidia watu walio katika magumu na hali ya namna hii? Ndiyo tunachokizungumzia hapa hii leo katika makala haya, tukiwa na waalikwa wetu wawili, Ombeni Jean Marie, mtaalamu wa magonjwa ya kiakili au psikologue. Pia tunakuwa naye Placide Zilamba, katibu wa shirika la raia mjini Goma. Tutaenda pia kusikiliza ushuhuda ya mwananchi anaoishi katika jamii na mtu aliyokumbwa na tatizo kama hayo.
Msikilizaji wangu, ukiwa una maoni au pendekezo kwa lolote utakalosikia kwa leo, usisite kutuandikia kupitia namba zetu za simu plus 243 99 90 91 101. Ila pia unaweza kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Gilan Kavira toka mji wa Goma, naye Colette Salima toka mji wa Bukavu, tunakuletea kipindi hiki. Mpendwa msikilizaji, karibu kujiunga pamoja nasi.
Tujielekeze moja kwa moja mjini Mboko, uko tarafani Fizi, kusini mwa mkoa wa Kivu Kusini, tuliko kutana na ndugu Birashilirwa Rugarika Prince, baba mdogo ya kijana mmoja muhanga wa traumatisme. Huyu baada ya kupoteza vitu vyake vingi amelazimika kuishi mbali na nyumbani kwake kutokana na mizozo iliyomkumba na vitendo vya ujeuri alivyofanyiwa. Anakuwa na msongo wa mawazo, anajitenga na ataki hata kusalimiana na mutu na akitaka kubaki mwenyewe chumbani. Tufuate ushuhuda ya baba huyo kama alivyohojiana na mwandishi wetu Thompson Unji Batangilwa William.
Acha kwanza, ninapozungumza hili swala na hukua sana na uchungu, huzuni mkubwa, kulingana na kuwa kila mara siku zote hii hali ya mizozo huwaga inaleta masintofahamu katika watu. Mi na jamaa yangu, mtoto wa bwana mkubwa wangu, ina maana ni mtoto wangu mimi. Huyo kijana alikuwa anaishi Lulango ambako alikuwa anashirikiana na haya makundi ya Majimaji, alikuwa anaishi huko siku kadhaa. Sasa akaamua yeye mwenyewe kwa hiari yake akatoka. Baada ya kutoka, alikuja nyumbani, alimkuta mke wake baada ya miaka 7, akakuta mke wake kwanza ameolewa. Baada ya mke kuolewa, familia zikaingililia kati, mke akawa amerudi, wakaombana radhi, akaanza ishi na mke wake. Lakini na baada ya hapo, sababu ya hii mizozo ya kuchongeana, huyu alikuwa hivi vitu vyake vikawa pie, walikuja kumshambulia akapigwa vikali. Alivyonusurika ile kutoka, maana walimpiga tabani binihoi wakamwacha kama amekufa, wakawa wamechukua kila kitu chake. Mke wake tena akawa amekimbia akarudi nyumbani kwao. Alitoka hapo akapelekwa moja kwa moja hospitali. Alipotoka hospitali akaanza kuiona hiyo sinema gisi ilivyoanza hapo, hali yake ikabadilika, akawa ametimuka. Hivi sasa hivi aliyoko sisi hakuna mtu anajua. Kuna kipindi fulani katika hali ya kutafuta tafuta tulikuta Mtu mmoja anatoka mashambani akatuambia amemkuta ameshajijengea kanyumba kake ye mwenyewe huko vilimani, muda wote ni kuvuta bangi. Wakati mwingine huyo mama akatuambia kama amemkuta kwenye mtoni iko na nawa, lakini havai hata nguo. Ina maana ameshachanganyikiwa kwa sasa, hajui aelekee wapi, hana msimamo. Sisi familia hatuna uwezo wa kumtafuta, ili na tukimtafuta tutampeleka katika mazingira gani? Na cha kufanya ni wakati mtu anapotoka katika hayo matatizo ambayo yeye mwenyewe alitoka kwa hiari yake, lazima watakaompokea wamjengee mazingira mazuri, ili kwamba asikumbuki kule aliyokotoka.
Na huko Kamanyola kwa mfano, ambako kunapatikana wakimbizi wengi wa ndani kutokea Minembwe waliokimbia machafuko, inaonekana kwamba hapo watu wengi wanakuwa wanashikwa na matatizo haya, ikiwa ni wahami ambao wamepoteza memba za jamii zao na vitu vyao, au wakaaji wa nyumbani ambao wanaona wenzio wakiteseka. Kama tulivyokueleza hapo mbeleni, tunakuwa naye Bwana Ombeni Jamari, ni mtaalamu wa matatizo ya kiakili. Anahakikisha kwamba trauma au magonjwa ya kiakili inatokana na shida zinazotokea katika maisha na ambayo inamshinda mtu kupata suluhisho. Tumsikilize.
Traumatisme en soi ni kitu yenye natokea mlugha ya Kigreki. Trauma signifie blessure wala kidonda kya ndani. Psychologiquement, traumatisme ni vidonda vya ndani inazuia mutu kusumulia jinsi amejisikia ndani mwake. Kwa maana mutu wala muhanga wa traumatisme wakati alivivre un événement traumatisant, soit la mort d'un individu cher de sa famille à sa présence, kama balimukupe, inafikiaka wakati anadevelope magonjwa yenye banasemaka les troubles du stress post traumatique. Wadeplace nao wataweza pata hiyo probleme ya traumatisme. Tuseme kwa mfano, alikuwa ni mtu alikuwa na kwake, mi nafikiria wakati na alikuwa na mali, mi kwenye anaenda anaanza kumbuka ile mali yote hana. Nafikiria wakati anaona kama yeye hawezi supporter tena ile maisha, na kwa mwisho anakuwa anajitenga na wengine. Kwa mwisho itafikiria wakati bibi yake na watoto hawatakuwa namsogelea, na mwisho ataweza enda hata porini na nafariki huko huko.
Tunashukuru. Sasa kunakuwa pia watu wengi ambao wanakatala kuongea au wanabaki wakizubao au wanakuwa distrait sababu ya maviolence fulani fulani ama ujeuri. Inakuwa ni kwa sababu gani?
Kama mtu anakatala kuongea, kwa maana anajisikia kwanza hafai, hana maana ndani ya jamaa na ndani ya jamii yake, ataweza hata kujitenga na wengine, na kama habamsogelei inafikiriaka hata wakati anajimalizia maisha, kwa maana yeye anaona ndani ya jamaa yake hafai, hata hakuna hata contribution yote ile yenye ataweza changia juu ya development ya jamaa yake pia na jamii yake.
Tunaweza kuwa na uwezo au wataalamu kusaidia mtu huyo aliyepata shida hiyo ili ajitambue tena.
Ndiyo tutaweza kuwa na ile uwezo ya kurekupere ule muhanga, ule victime wa traumatisme. Tukimsogelea dede, tunapinire wale watu wenye wataweza kuwa la base ya kumletea ile traumatisme. Trois, ikifikia hata wakati vikao vinakuwa vinafanyika ndani ya jamaa, naye tunamfaire participer ndani ya jamii, tunamuonesha kama yeye ni wa maana, tusitike anajitenga mbali na sisi.
Mkoa wa Kivu Kaskazini pia unakumbana na mambo kama na haya. Matukio mengi mabaya huripotiwa katika eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali inayoleta mitafaruko katika akili za watu na kuwafanya kuwa na kumbukumbu mbaya. Watu mashauri wanasaidiaje ndugu zao katika jamii wanazoziishi katika shida kama na hizi? Bwana Placide Zilamba ni katibu wa shirika la raia, tumekutana naye katika mji wa Goma.
Kwanza ni kusema kuwa sisi kama malida wa kijamii, kazi ambayo tunaifanya ni kuwafundisha watu kujua, kugundua ni nani amekuwa na shida hiyo ya traumatisme. Ni ile ni ya kwanza, na kujua sinye gani zinaonyesha kama mtu alishakuwa na traumatisme. Ya pili, ikuwa kumegunduliwa mtu ambaye ana traumatisme katika jamii, ni kumpeleka kwenye kituo cha afya. Ni wakati anatoka huko, ni kumusaidia kuingia tena katika jamii na kujua kujiadapte na gisi watu wanaishi kabla ya kupewa matibabu. Wanakuwa wajeuri wakati hatukugundua haraka kama wana magonjwa hayo na kama hawakupata matibabu. Ni wakati huo wanakuwa wajeuri, na wakati wanajifunga wao wenyewe. Anakuwa na hiyo shida lakini anajifunga. Na wengi hata vijana, mwaka jana Goma kulikufa vijana karibuni 3 ambao walijiua wao wenyewe.
Kama wahanga wa shida za kimafikiri, yaani watu ambao wamekuwa traumatize, hawasindikizwe vizuri, hawapate matibabu na hawapone, je, inakuwa na vitisho vya kupelekea mtu kuwa mwenye ujeuri? Hata wamoja wanaweza fikia kiwango cha kuenda katika vigundi vibaya.
Ndiyo, kuna wale ambao wanaenda jiingiza katika makundi yenye kumiliki silaha kama alitoka huko, na anaingia hata katika kundi za majangili wa mjini, au wanaitwa watu wanaoita wa maibobo au makundi au wa 40 voleurs. Wengi ni matraumatisme, na hiyo matraumatisme imewasukuma hata kutumia dawa za kulevya, kutumia bangi na vingine, na inafika wakati hata wanakufa, wanajiua.
Na kwa maoni yako, nini ambayo inabidi kufanyika kwa ngazi ya kijamii ili vitendo vibaya ambavyo mtu alipitia kwa siku zilizopita visiweze kusisimua tena hali mbaya, ila waweze kupata hiyo ushiriki, hiyo compassion kati ya watu tofauti, kabila tofauti, pahali kwa kuwagawanya?
Hapa ni kusema kuwa kile ambacho tunakifanya ni kuweka watu katika, kuadibisha watu kuingia katika makundi mbalimbali. Unaona haya makundi kama maavek, makundi ya maekipe ya football, mule hamna ubaguzi. Ukiwa unacheza kabumbu utaenda na ubaguzi huko namna gani? Tunaambia watu, unaona hata Goma watu wamefanya hiyo ambayo wanaita ma veteran club. Ni wababa wa mama wanatoka katika makabila mbalimbali wanakutana pamoja. Ukaona watu ambao wana develope hiyo matraumatism za kugawanya watu, ni watu ambao wanaishi wao wenyewe, hawako katika kundi fulani. Na sasa akiona mtu mwingine ambaye hamfanani ama si wa kabila lake, anadevelope hiyo matraumatism.
Na kwa kumaliza, nini unaweza kuwa nao kama pendekezo kwa wamoja na wengine ili waweze kusaidia watu hawa ambao wamepatwa na shida ya kimafikiri, yaani les personnes traumatisées, na wenye kuishi katika woga na wanakuwa wakionesha alama za kujitetea kwa kingufu?
Kwetu ni kusema kuwa watoke katika manyo kujifungia fasi moja, waende katika makundi mbalimbali ya kijamii, waingia hata katika maekipi ya football, maekipi ya karate, katika vikundi mbalimbali ambako watu wanaongea, wanachangia mawazo. Ni hiyo itawasaidia kutoka katika hiyo matraumatism.
Mpendwa msikilizaji wetu, na mbele ya kumaliza, tunarudi tena kwako Bwana Ombeni Jean Marie. Tunawezaje kuepuka mtu kuanguka katika hali hiyo ya trauma inayompelekea kukaa peke yake na kuwa mkali zaidi?
Ni kujikaza hata ndani ya jamaa zetu tunakuwa tunaepuka kusema mambo mabaya. Inafikiriaka wakati tunasema mambo yenye itafurahisha mwingine, tunamuita huko muhanga wa ujeuri. Ndio maana tutaweza kuwa tunajikaza kabisa mtu ule tusikuwe tunamuonesha ile hali ya ujeuri, ile hali ya traumatisme, kusudi vidonda ndani yenye iko navyo bisirudilie tena, na isifikirie wakati tunapoteza mtu huyo ndani ya jamaa zetu.
Mreketwa mkunjufu na msikilizaji wa makala haya, ni kwa kauli hiyo ndiyo tunafikia kileleni mwa makala yetu haya Maoni Yako hii leo. Tumezungumzia mchango wa wananchi kwa kusaidia watu walio na matatizo ya akili au msongo wa mawazo. Unaweza kuendelea kusikiliza makala haya muda wowote upendao, ukiwa tu utaingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika maoni yako, pakua na uache maoni yako kwa yale yanayokujenga katika makala haya. Ila pia WhatsApp yetu ni 09 99 091 101. Kama mara nyingine, ni kushukuru kwa usikilivu wako mwema. Usikose kufuata toleo letu jipya kupitia mawimbi haya. Asante na kwaheri.